Dozen Selection.
Welcome back to the DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance Letu na kila siku huwa tunakuja na exclusive interview kuhusiana na watu mbalimbali ambao wana influence kwenye jamii, au sio? Sasa leo tumekutana na MD kutoka Switcher Records, jamaa anaitwa QuickRocka. Tuko naye hapa na maswali kama 10 hivi ya kutujibu na zile doubts zote ambazo mnazo, nafikiri leo anakuja kuziclear zote. Mzee mkubwa, kwema baba, mzuka.
Yeah, baba. Kwema kabisa. Mzuka wa kutosha.
Sasa leo ndo naamini yale walikuwa wanasema washikaji kwenye mitandao,
Kwamba
Switcher ni Binman wa Bongo.
inawezekana sio mbaya. Yeah, umzui mtu kuongea au kutoa comment yoyote. Yeah. Sisi tupo kwa ajili ya watu, kwa hiyo huwa tunapokea. Yeah.
By the way, ni hustler sana na life lako lina inspire watu wengi sana. Siri ni nini? Ni kujituma sana ama umeboni ukavikuta ama inakuwaje?
Ni kufanya vitu tofauti tofauti, kuwa na uthubutu wa kujaribu kufanya kitu bila kuwa na uoga and believing in it. That's it. Yeah.
Mwaka jana ulisema utakuja na lineup ya wasanii wako ambao unataka kuwa sign under Switcher. Imefikia wapi ile issue?
Unajua it's a process. Kusaini msanii sio kitu cha kukurupuka kufanya tu mara moja na vitu kama hivyo. So kuna vitu ambavyo nafuatilia na naangalia wapo, lakini kuna michujo, unajua zile unacheki discipline wise, jinsi anavyojihandle, unajua kuna vitu vingi mpaka msanii unamtoa unampeleka sehemu fulani, cause yaliyopita yamenifunza vitu vingi. Kwa hiyo naangalia kurekebisha yale makosa yote. So yeah.
Kwa hiyo tutegemee mwaka huu 2019 kabla hujaisha washikaji watakuwa kwa announced.
Yeah, inshallah. Anaweza kawa tu ni mmoja au wawili. Hawatakuwa wengi kama zamani. Yeah.
Kuna washikaji wakati tunakuja kuandaa masuala ya kukuuliza, mmoja aliuliza, hebu tumuulize Switcher mwenyewe ana historia ya kumsimamia msanii wa kike mbali na mshindi wa BSS mwaka jana.
Yeah, it's a little bit hard kumsimamia msanii wa kike. Watu wengi wanaokuwa na wasanii wa kike ukiangalia wanakuwa ni watu wao. Yeah, ni percent kubwa. Kwa hiyo ili kumanage msanii wa kike kuna vitu vingi. Ujue sisi mziki tunaofanya, kuna kukesha ma studio, kuna matua sometimes, kuna sim late night phone calls zile producer au director au presenter kama hivyo anakupigia kwa mtoto wa kike, maybe yuko na mahusiano yake serious na boyfriend nini, kwa hiyo anaweza kana anamchukulia poa, sio ukawa unatengeneza maugomvi ugomvi. Kwa hiyo ndo mara nyingi inakuwaga msanii wa kike kama ni yuko chini ya label au manager fulani, basi manager anakuwa tu anajinanilia pale ili vitu vyo vinaenda sawa, yeah. Lakini for me inakuwa najaribu kuangalia namna gani naweza kufanya, lakini natamani sana kuja kumanage msanii wa kike hasa wanaoimba, cause I've been with rappers, singers wa kiume, so nataka kudare kujaribu kitu kingine, cause mimi ndo shughuli zangu hizo kuthubutu.
Mwaka jana ulikabidhiwa mshindi wa BSS. Ana project yote labda mwaka huu 2019?
Yes. We've been recording. Ana ngoma kali nyingi zipo na soon tutaanza kufanya visuals ili zianze kutoka, cause kulikuwa na ile dhana kwamba washindi wa BSS hawawi vile wakubwa kama wasanii wengine kuwa A-list au B-list kwenda mainstream. Kwa hiyo sisi kama Switch tunafanyia kazi hilo, na cha kwanza ni kuhakikisha kwamba nyimbo ambazo wana record zinakuwa ni katika ubora, katika ukali ule ambao mainstream artists I mean, ni level hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza. We spend a lot of time in the studio recording, creating, writing na vitu kama hizo. Then baadaye stage inayofuata ni kufanya visuals na kurelease, lakini kazi kubwa tunafanya sasa hivi studio kuhakikisha kwamba audio zinakuwa kali ili mtu akisikia tu, oh, hii noma, hii noma. So yeah, ameshafanya nyimbo kadhaa studio na soon tutaanza kuzivisualize ili zitoke.
Maisha ya movie sasa hivi yamekupa umaarufu mkubwa sana na kila mtu sasa hivi anazungumza kuhusiana na wewe kubadilika kidogo na kufanya issue za movie. Ushawahi kuplan kuja na movie yako binafsi mbali na hii ama unashiriki?
In time, cause mimi ni una mwaka wa 10 kwenye muziki, lakini kwenye film industry mimi ni msanii mchanga, unajua. Kwa hiyo najifunza, naangalia vitu, then As you know me, in time lazima nitakuja kufanya kitu changu, lakini for now najaribu kuangalia jinsi ya directors, jinsi wanavyofanya kazi, tunapokuwa location, tunapokuwa tunafanya nini, how to play around with the stories and all that. Mi mwenyewe nijijenge kama an actor, niwe mtu noma, niwe potential. Hata nikisema nakuja kutoa kitu changu, manake ni watu wanaamini na wananiaminia katika kazi ninayofanya. So I need a little bit muda kidogo ili nivikamilishe hivyo. Muda utapofika nadhani tatoa movie au series yangu kama inawezekana. Yeah, you never know.
Na kujiita upcoming kwenye movie, au sio? Japo ni mkongwe sehemu nyingine. Back in the days, nikukumbushe story kidogo, ulikuwaga signed MJ kipindi cha nyuma, na kuna project ambazo zilitoka lakini nyingine hazikutoka, na watu bado wengine wanazisikilizia, wanatamani kuziona one day, wanatamani kusikia kwamba nini ambacho ulikiachaga MJ. What's going on? Utafanya siku moja, kwa sababu sasa hivi una recording label yako na nini, unatamani kuchukua zile issue kuanza kuzimaliza na michongo iendelee.
By the way, wiki iliyopita nilikuwa on contact na Marco Chali. Kuna projects nataka nifanye naye mpya, na kuna nyingine za zamani ambazo inabidi kuzisikiliza na kuzileta kwenye usasa because it's been like 8 years, 7 years. Kwa hiyo inabidi kuzitoa kule zilipokuwa zisound kisa hivi na vitu kama hizo. So tunafanyia kazi hilo na soon kuna kitu kitakuja na watu watasikia mikono tofauti tofauti ya Dokta kutoka MJ Records, Marco Chali na vitu kama hizo. Yeah.
Tanzania sasa hivi imekosa hit song kwa muda mrefu sana, tofauti na nyie kipindi kile mnafanya hits zilikuwa zinaenda mbali sana. Comment yako ni nini hapo?
Ni new school music. Unajua kama sisi ambavyo tulitoka na macrank nini miziki aina hiyo, sasa hivi kuna aina nyingine ya mziki, madogo wanajitafuta na wenyewe wanafanya, wanajenga genre yao, sio? Kwa hiyo it's about time, yani in time watatengeneza hits nyingi na vitu kama hizo. Kwa hiyo mi nadhani kila kitu I mean, kinaenda na muda. Trap music ikisha shika, ikishaweka mizizi, ni mziki ambao utakuja kuwa mkubwa sana na utatoa hits nyingi sana cause ndo like hip hop ya sasa hivi, ndo rap music ya sasa hivi. Kwa hiyo kids need, madogo wanahitaji tu muda kukua kidogo, waweke mizizi yao na vitu kama hizo, wanaendelea. So in no time tutaanza kusikia tu hits za rap kibao tu kama sisi tu ambavyo kipindi hicho tulikuwa tunatoa. Yeah.
Life la QuickRocka limekuwa lina wa-inspire watu wengi sana, yani wana assume ni mshua sana. Nini kinaingiza hela? Movie, recording studio ama nini?
Kila kitu, kila kitu, muziki, production wise, kwa sisi tunafanya music production pamoja na matangazo, jingles na vitu kama hizo, TVCs, nafanya filamu kama hivi na vitu kingine. Kwa hiyo ni kikapu ambacho kinawekwa na vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo yeah, na vile mtu unajiweka, how you put yourself, mazingira unayojichanganya, jinsi unavyojiheshimu na vitu kama hizo, that's how people portray me. Kwa hiyo ni jinsi vile mimi najiweka, vile naheshimu kazi yangu, vile naheshimu watu ambao nafanya nao kazi na vitu kama hizo.
Wanasema QuickRocka ameattend weddings za washikaji wengi ambao ni stars wa Bongo Flava, watu wengi wanaoshiriki, washikaji wa karibu na nini, lakini wao hawaja-attend kwenye anything. Mwaka huu vipi, inaweza tokea jambo wadogo zako tukalobwabwa kidogo?
Hapana, bado kidogo, bado nipo kidogo. Yeah, so kama watu wako nafikiria hivyo, bado kidogo. I'm still around na build career nyingi. Sasa hivi nimeingia kwenye film, I need to weka mizizi, sitaki kuchanganya changanya vitu. Kwa hiyo in time ikifika itakuwa hivyo. Ndoa ni jambo la heri, si? Yeah.
Switch anasikilizwa sana na upcoming, au sio? Kauli yako ukiitoa pia sometimes inaweza kubadilisha jambo lolote. Upcoming artist wachache wanaingia kwenye mainstream, wanakosea wapi?
Patience. Hawana patience. Wanaangalia sana Unyamwezini, wakina Nasty C, wakina Cassper, wanaona pale walipofanikiwa, wao wanataka kuwa hapo saa hiyo, and I'm telling them it's not that easy because unahitaji kuwa patient. Kitu ambacho upcoming artists ambacho wanacho sasa hivi ni cha tofauti na kile ambacho sisi tulikuwa tunafanya au kaka zetu walitutangulia wakina Juma na HJ Mo nani walikuwa wanafanya. Ni genre nyingine wameleta. Kwa hiyo it needs time to grow na watu waingie ili waisupport na vitu kama hizo. So they need to be patient. That's it. Yeah.
Game inakosa female rappers.
Wengi sana wanakuwa washiriki pale kwenye rap game. Una jambo la kuambia females wengi wanaokusikiliza kwamba rap ni nini na wanaweza kuingia vipi wakasustain?
Ni kwanza kupenda. Kama unapenda rap, you can do it. Kama wewe ni mkali, wewe ni mkali tu. Hata kama uko Tukuyu Mbeya, yeah, utatoka tu, sio? Waangalie ambao rappers ambao wapo sasa hivi, wakina Frida, wakina Rosaree, na wengine wote, sio? Wakina Chemical, nini wanafanya. Then the only way ya kutoka mimi nayojua, be inspired by watu ambao wapo hapo current. Angalia kuna gap wapi, pita pale. There's always a gap. Kuna sehemu ambayo wao hawajaziba wote ukiwajumlisha. Kwa hiyo sikiliza, wasikilize mara 10,000, mara 8,000, mara nyingi unavyoweza, then angalia wapi kuna upenyo, pita pale. Always kuna kuaga na hiyo gap, haijawahi kukosekana. Ndio maana wasanii wapya wanatoka kila mwaka, lakini siku hizi rate ya wasanii wapya kutoka Tanzania imepungua. Yeah.
Okay, wewe ni mwanzilishi wa trap music Tanzania, au sio? Watu wanaamini hivyo. Lakini juzi kwenye XXL, Chinbees na Countryboy kama walikuwa wanavutana nani king wa trap Tanzania. Kura yako unaitupa wapi kati ya watu wawili?
As in trapper, ujue Country Boy ametoka nyuma sana na muziki, new school music, yeah. Inavyo evolve naye ana evolve ndani yake. Kwa hiyo I can tell kwamba Country ni mtu ambaye amebadilika kutokana na mazingira kuanzia mziki unaanza. Ukifuatilia miaka 2010, 11, nimeshafanya naye Country nyimbo yake ya kwanza Money Power Respect. Ile uchanaji wake ule wa kwanza paka sasa hivi, yani kwamba ana evolve, anabadilika na style na generation inavyoenda. So I count him as one of my best because I've seen him changing. Unajua kutoka sehemu moja kuja mpaka sasa hivi he's big, he's doing what he's doing, ana inspire vijana madogo na vitu kama hizo. He's been consistent, hakuchoka, aliamini katika kitu anachofanya. So I believe in him and he's disciplined. Yeah, ujue unavo uking, au title fulani, sio tu unachana au sio tu unaimba sana. Kuna vitu vingi, unajua, yani you being president is not about you talking on stage and all that. Unaweza ukavisimamia vipi kauli zako, ukazifanyia kazi, ukaziimplement. That's where the presidential title ambapo inapokuja. So to me, Country is good and Chinbees is good too. Lakini Chinbees need to put out more songs out there. Yeah, he needs to keep pushing and all that. Kuwalinganisha sio sawa. Yeah, country faza sana. Yeah.
Basi sawa, kuna swali wakati tunaandaa maswali pale Dozen Selection Headquarter, kuna mchizi alisema hivi, QuickRocka alishawahi kusota kweli?
Kwenye mziki.
Normal life.
Normal life, yeah, it happens. Kila mtu ana msoto wake. Yani tunapishana tu level. Yani usikute level ya msoto wako wewe, mimi kwangu ilikuwa labda Kitonga, au level ya msoto wangu mimi kwako ilikuwa Kitonga. Kwa hiyo msoto ni msoto tu, haijalishi unasotea nini. Mimi kufanya muziki kwanza kwa upande wangu wa familia ilikuwa ni shida yani. Yani at first mi hadi natoa bullet zile na kuwa famous, nafanya mashow, yani they're like, yo boy, hebu achana na hizo vitu bana, hebu fanya vitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. So ilikuwa ni ngumu, I mean family wise kusupport, lakini that was my dream, that's what I believed in, na ni kitu ambacho nilikuwa napenda, that was my passion, na nilikuwa nataka nifanye yani kwa namna yoyote ile, unajua zile. Kwa hiyo nilipambana, nilikomaa, nikawa hivyo. It was hard, haikuwa rahisi. Yeah.
Thanks for your time, bro.
Thanks a lot. Thanks a lot.